Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hii leo amepokelewa na mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Maendeleo ya Korea Dr. Dong Song Kang pamoja na mtafiti wa Kituo cha Kubadilisha Maarifa ya Kidunia na Maendeleo GKED Hyeng Byung na kuelezwa mafanikio mbalimbali ya teknolojia ya kisasa katika kituo hicho kilichopo Seoul, Jamhuri ya Korea. Hayo yanajiri katika ziara ya siku 6 ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nchini Jamhuri ya Korea.
With the world like all of you. So from now on, let's start off by watching a short video of the history and experience. The Galaxy series, like this. Yeah. Although late, Galaxy series have become the one of the leading products in this field with the iPhone. And beyond Thanks to this art of development, people can enjoy more and more spare time. And it has maintained its #1 status for 17 consecutive years, introducing more and more rates. The demand for eco-friendly vehicles such as hydrogen-powered and solar-powered cars are growing. So, as we can see, Korea's inflation rate was 2 times higher than the world's average. Since prices surged, Korea lost its price competitiveness in the global market. Thanks to the movement, we were able to build new roads, houses, and support economic activities. And secondly, there was a reforestation project.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.